Kwanza furaha ambayo tunayo kama Tanzania kwa ujumla, tumepata matokeo, ushindi mkubwa ambao amepeleka AFCON. Kwa kipekee ni lazima tumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo amefanya. Amefanya uwanja bure, watu wamejaa na watu wamekanyagana. Vile vile lazima tuwashukuru Rais Karia kwa kazi kubwa ambayo anafanya. Chini ya utawala wake unaona tunaenda AFCON mbili mfululizo. Lakini vile vile tunaenda kuanzisha kombe la CHAN msimu uliopita, msimu unaokuja. Kwa sisi tunaamini katika timu zote ambazo tumeziangalia ambazo na ligi zote kwa ujumla, hakuna ligi ambayo ni bora zaidi ya ligi yetu sisi, kwa sababu sisi pekee katika AFCON kwa msimu unaokuja sisi tumetoa wachezaji wa asilimia 90. Timu zingine ambazo za Misri wametoa wachezaji asilimia 40. Kwa sisi maana yake bora kuliko timu yoyote mashindano ya AFCON pamoja na CHAN. Lakini pekee lazima wachezaji wameheshimiwa wao kuja kusupport national team. Watu walikuwa support, lakini kuanzia leo na hamasa ambayo iko kila mmoja yake support national team. Ndio maana yake vile tunaona kwa sababu ya watu ambao pale sasa Watanzania ambao yameambatana katika mechi leo heshimisha taifa hawajatupa. Kwa mimi kwa wachezaji wote wamecheza kwa kiwango. Mimi mechi zote za Afrika, mechi rahisi yoyote Tanzania mechi za mwisho sana Uganda hapa tunapiga tatu sasa sawa, tuna ushindi Uganda kwa bao hizi. Leo Guinea kwa anahitaji kufa lazima afe. Goli kwa umuhimu ambao tunasema mechi yote ya mwisho kukwama, na leo ndio maana kuwapata matumaini wa Tanzania wamekuja kwa ujumla, kwa sababu national team mechi ya mwisho ya maamuzi hawajawahi kukwama. Tumepeperusha bendera ya taifa na nchi iko salama. Mungu abariki Tanzania, Mungu ambariki Mama Samia Suluhu Hassan.
Half time tukiwa na yote huko zikiwa nyingi. Kwanza wewe kichwani mwako kipi ambacho kilikuwa kinazunguka na tukiangalia kwamba ndio mchezo pekee uliokuwa umesalia?
Kwanza Morocco, kocha national team, rais ndio kocha ambaye ni bora kwa sasa wa mzawa mwenye maarifa ya kutosha. Alianza pembeni winga, alianza na Clement Mzize. Alijua hawa nikiwa na winga Clement Mzize ambaye anakimbia na kasi na nguvu. Alafu pembeni huku na winga ambaye anaingia kati ambao nani? Simon Msuva. Tukiwakimbiza kipindi cha kwanza, kipindi cha pili maana yake nakuja na option ya Kimsi au Mduni atacheza namba kati namba 9. Unaelewa sio? Baada ya kipindi cha kwanza kuona zile kosa kosa na mabeki kuchoka, najua kipindi cha pili atakosa nyingi. Na kipindi kosa nafasi tatu za wazi kama uliangalia. Ile ambayo amekosa Faisal, kuna ile kosa ambayo Msuva alikosa na watatu akapata nini go. Kwa mimi niamini second half tunaenda kupata matokeo na nilikuwa sina shaka yoyote. Na Watanzania wamefurahi. Tumefunga goli gumu mno, Msuva akafunga.
Lakini tuongee uhalisia mwalimu Yanga, mashabiki mnatofautiana ama tunatofautiana ama sisi Watanzania kwa ujumla, wapo wanaobeza timu yetu ya taifa.
Mimi sio mwalimu Yanga. Mimi sio mwalimu Yanga, sema mwalimu.
Mwalimu.
Hapa ni mwalimu.
Sawa mwalimu, wapo mashabiki wa vilabu lakini ambao ni Watanzania hao hao hawakubaliani kabisa na Stars, na wapo waliokuja wanakwambia zile kosa kosa za Guinea, wanakwambia nusura sisi Guinea tupate goli, lakini wao ni Watanzania.
Na ndio hiyo, na hii ni dhambi ambayo wanao mashabiki wengi. Sisi taifa teule mawili duniani ambao kwa baraka. Yaani Watanzania ambao kwa makusudi ya Mungu leo sisi wa Tanzania. Bila kusema kwa Mtanzania leo kwa nchi nyingine. Sio sikia kwa nchi nyingine ni vita. Tanzania maana yake jisifie kuwa Mtanzania. Kwa shabiki ambaye amesema yeye Guinea, maana yake tafsiri yake anamkashifu Mungu, kwa maana yake Mungu kumba Mtanzania, maana yake ni kosa. Ni baraka kuwa Mtanzania, ni nuru kuwa Mtanzania, ni kujisifu kuwa Mtanzania. Kuna watu wanatamani huu Tanzania. Wao kweli. Leo mtu anakataa na Tanzania wake, mkana Mungu, kwa sababu Mungu akupa Tanzania sio kwa bahati mbaya, ni makusudi. Ni nembo ya taifa kujisifia Yaani ni furaha tu ambaye anakana Tanzania wake, Mungu atasema naye. Mungu atasema naye kwa sababu Mungu amekupa Tanzania. Hii Tanzania ndio imefanya yote hii. Umeona Guinea, hawa Guinea wamepata ni juhudi za Watanzania. Hizi nchi zote za sio Kongo, Uganda, karibia nchi 16 za Afrika wamepata uhuru kwa msaada wa Tanzania. Sio, unanielewa? Yaani kuwa Mtanzania maana yake ni fahari duniani. Sasa nenda sehemu yoyote uambie Mtanzania, akasema wewe Tanzania ni fahari kubwa sana. Kabisa aliyesema kamati nzuri na vini muone
Mtazama sasa, unamtazama shabiki ambaye haipi imani timu yake ya taifa, na wapo waliokuja wakiamini kwamba tunafungwa.
Ambaye